Yanga kushusha vyuma viwili vya kimataifa. Yanga mpaka sasa unaweza ukasema kuwa mipango yao ni kuibomoa klabu ya ASEC Mimosas. Hiyo ni mara baada ya kukamilisha usajili wa beki wa pembani wa Yao Kossi Attohoula. Sasa inavizia wachezaji wengine wawili wa maana. Wababe hao wa Jangwani mpaka sasa tayari wameshawatangaza wachezaji watatu wa kimataifa ambao ni Maxi Mpia Nzengeli, Gift Fred na Yao Attohoula, lakini kuna majembe mengine matatu ambayo watatangaza kabla ya mchezo wa wiki ya Mwananchi. Chanzo cha ndani kutoka nchini Ivory Coast kimeliambia Champion kuwa Yanga wapo katika mipango ya kuwanasa wachezaji wengine wawili kutoka ASEC Mimosas mara baada ya kumsajili Yao Kossi Attohoula, mchezaji wa kwanza akiwa ni kiungo mshambuliaji Zouzoua Pacome na mshambuliaji wa kati Sankara Karamoko. Na nukuu kilichozungumzwa: Yanga ni kama wanataka kuibomoa ASEC Mimosas. Hiyo ni baada ya kuwataka wachezaji wengine wawili kutoka ndani ya timu hiyo. Tayari walishamchukua Yao, sasa kuna wachezaji wengine wawili wanawataka kwa mpigo. Wanamtaka kiungo mshambuliaji Zouzoua Pacome na wanataka pia mshambuliaji wa kati Sankara, jambo ambalo ni gumu, lakini kwa ASEC kuuza wachezaji na kuwanunua wengine ni jambo la kawaida sana kwao. Hivyo ni jambo la muda kuona nini kitatokea, kwani tayari Yanga walishaleta ofa zao, ilisema taarifa hiyo. Kwa upande wa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema hivi, na nukuu maneno yake: Yanga bado tutasajili vifaa vingine vitatu vya kimataifa, ni mmoja wa ndani, hivyo kuna vifaa vinne bado hatujatambulisha, wananchi mkae kwa kutulia, alisema Ally Kamwe. Msimu ujao Yanga itashiriki ligi ya mabingwa Afrika, hivyo imeweka nguvu kubwa zaidi kwa wachezaji wa kimataifa wenye uzoefu mkubwa na michuano hiyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.